Katika hospitali mbalimbali, na zoezi hilo linafanyika nje ya ofisi ama makao makuu ya klabu ya Young Africans Jangwani, na hawa ni miongoni mwa baadhi ya watu ambao wamefanikiwa kufanya hivyo ama kutoa damu. Tupate mawili matatu kuwasikiliza. Kaka, habari yako?
Salama kaka, mambo vipi?
Safi, kwema.
Kwema ndugu.
Kwanza hongera kwa hiki ambacho unakifanya.
Asante sana. Tumekuja kuwasaidia wenzetu waliopo mahospitalini wakiwa na shida wa upungufu wa damu. Kwa hiyo tumejitolea wananchi kwa ajili ya kuwasaidia na wao waliko wapate afya njema. Ndio maana tuko hapa leo kuweza kuwachangia damu.
Na wewe ni shabiki wa Yanga kabisa?
Mimi ni mshabiki wa Yanga ndaki ndaki. Popote ilipo Yanga na mimi nipo. Labda niwe na changamoto ya kiafya. Lakini mimi ni mshabiki wa Yanga ndaki ndaki pamoja na familia yangu. Nimekuja kutoa damu kwa ajili ya wenzetu ambao wako hospitalini wanaumwa, tuweze kuwasaidia na wao na afya njema, ili ikipendeza zaidi tuwe nao siku ya mwananchi tarehe 12 Benjamin Mkapa.
Jezi ziko wapi sasa mwananchi?
Jezi sijavaa kwa sababu kuna sehemu nilikuwepo sijafika nyumbani. Kwa hiyo nimeamua kabla kufika nyumbani nije kwanza nichangie damu hivi ndio nifike nyumbani.
Uje kwanza utoe damu. Safi sana.
Kwa hiyo hata huko waliko familia yangu wako njiani wanakuja hapa Jangwani kwa ajili ya kuchangia damu.
Ndio. Basi shukrani sana kaka.
Asante sana, karibu.
Hongera, hongera.
Asante sana.
Sawa, na mimi nikimaliza hapa nitatoa.
Na wewe inabidi utoe, waandishi wa habari, msiwe mna nani mnatoa sisi na nyewe pia mjaribu kutoa damu kwa ajili ya ndugu zetu waliopo hospitalini tuweze kuwachangia. Sisi wote ni Watanzania, awe mwana Simba damu yake ataitumia kwa sababu ni watani, japo tunawafunga, lakini kwenye swala la afya ni muhimu zaidi kuliko utani.
Baada ya kuchangia damu unawaita kwenye kilele chenu cha siku ya mwananchi tarehe 12.
Tunawaalika waje tarehe 12 washuhudie burudani, washuhudie pasi nyingi kutoka kwa Dumbia. Kwa na sisi tunawaahidi tarehe 16 washabiki wa Yanga waliopo mikoani tutahakikisha tunawapa support wachezaji tarehe 16 ili tuweze kuondoka na ushindi kwa mara 6 mfululizo.
Shukrani sana.
Asante sana brother.
Yes bana, bado tuko hapa Jangwani na mwingine ni huyu hapa ambaye yeye yupo katika zoezi hilo la utoaji damu. Kaka, kwema?
Kwema kwema ndugu yangu.
Kwanza hongera kwa hiki ambacho unakifanya.
Asante sana ndugu.
Kipi hasa ambacho kimekusukuma ukasema leo hii na mimi nitakwenda kuchangia damu kwa ajili ya kuwasaidia wale ambao wana uhitaji katika mahospitali mbalimbali?
Ni upendo tu. Upendo tu, tunajua hata na binadamu kwa sababu watu tupo wengi, alafu kuna wengine wana uhitaji zaidi yetu. Kwa hiyo pale linapotokea swala la kijamii kidogo lazima tunani tuhusike kwenye moja na mbili. Alafu ukiangalia kwa Yanga ni kawaida.
Na ukizingatia mnafanya hivi, mnalisha kwa jamii, mnawaita tarehe 12 waje wafanye yao. Basi shukrani sana.
Asante ndugu.
Yes, bana, bado tuko hapa makao makuu ya klabu ya Young Africans Jangwani ambapo kuna zoezi la uchangiaji damu, na kama ambavyo unaona hapa yupo mwingine ambaye amekuja kutoa damu na tayari nadhani amefanikiwa kufanya hivyo, yupo katika hatua za mwisho za kidaktari. Kaka, kwanza nikwambie hongera kwa hiki ambacho unakifanya.
Asante, asante.
Na kipi hasa kikubwa ambacho kimekusukuma? Ni kwa sababu wewe ni shabiki wa Young Africans na hili ni tukio la Yanga, ama umekuja kufanya kwa sababu ya upendo wako binafsi, unaona ni jambo ambalo lina tija kwa jamii?
Kwanza hili jambo linatija kwa jamii, na pili nimekuja kuchangia kama mwananchi kwa sababu damu bado inahitajika kwa Watanzania wengi, wanahitaji damu. Kwa hiyo nimekuja kujitolea vile vile kutoa msaada kwa Watanzania wengine.
Na baada ya hapo naona umekula jezi mpya. Baada ya hapo tunakutana kwa Mkapa tarehe 12.
Tarehe 12 tunakutana pale, tuna jambo letu, siku kubwa kabisa, siku ya kitaifa hiyo. Mwananchi Day, tukutane pale, tukajaze uwanja. Tujitokeze kwa wingi uwanjani, tukafanya jambo letu. Toka hapo tutaenda tarehe 16 tukachukue ngao yetu.
Wape elimu wale ambao labda walikuwa wanaogopa, labda wanaweka utimu kwenye kuchangia damu, uambie bwana, kuchangia damu ni kwa mtu yoyote kwa ajili ya kusaidia ndugu zetu mahospitalini.
Hili swala linapotokeza sio mpaka itokee hospitalini wewe ndugu yako anahitaji damu ndio uende ukajitoe. Hata hapa ukija pia ukishapata kadi hii, kama kuna ndugu yako anahitaji damu pia inakuwa ni msaada zaidi, anachangiwa damu bila kuwa na usumbufu wowote, kwa sababu tayari ushakuwa mwanachama kwa kuchangia damu.
Shukrani sana.
Haya blaza.
Yes bana, tunazidi kuzungumza nao miongoni ama baadhi ya watu ambao wamekuja kuchangia damu hapa makao makuu ya Young Africans Jangwani, kama ambavyo unaona wengine wakiwa katika msululu ama foleni kwa ajili ya kufanya hicho ambacho wanakifanya, na wengi wao hapa ambao nimezungumza nao sio kwamba ni mashabiki wa Yanga peke yake, wengine wamefanya kwa ajili ya upendo wa kurejesha kwa jamii. Kumbuka Young Africans pia wana tukio lao siku ya tarehe 12. Mama, shikamoo.
Wangu amekataa kuongea. Shehe, salamu alaykum.
Wa salamu, kwema.
Kwema kabisa.
Kheri, sijui na nyinyi.
Bwana Shehe, nikwambie hongera kwa hiki ambacho umekuja kukifanya kwa siku ya leo.
Nashukuru, shukrani sana.
Labda kilichokuvutia zaidi ukaamua kuja, wewe ni shabiki wa Young Africans ama ni upendo binafsi umeamua kufanya hivi?
Mimi ni shabiki wa Young Africans, lakini vile vile kikubwa kilichonivutia kuja ni kwamba kusaidia watu, kwa sababu watu wana mahitaji makubwa ya damu, hospitali humo tunaona. Kwa hivyo tukaona kwa sababu wenzetu wameanzisha jambo na sisi tusupport.
Na hii haina mambo ya mimi Simba mimi nani, wote wanakufanyia
Jambo hili halina, japo kwa limeandaliwa na timu, lakini si jambo la timu. Sidhani kama Yanga wananufaika kitu kwa hili, isipokuwa ni faida inarudi kwa jamii.
kwa jamii. Shehe,
Ambayo jamii haina timu. Mahospitali hakuna wanaumwa ni Yanga tupu au Simba tupu au kwa hiyo kila mtu anaumwa.
wote wapo.
Kwa hivyo faida ni kwa jamii kiujumla. Kwa hiyo ndio maana nimekuja kusupport.
Mungu akuzidishie katika hilo shehe wangu.
Amina, na nyinyi pia.
Yes bana, hawa ni miongoni mwa baadhi ya watu ambao wapo katika foleni wakiwa wanachangia damu kwa ajili ya kuwasaidia ama kurejesha watu ama kurejesha kwa jamii kama ambavyo nimeweza kukujuza. Na hapa ni makao makuu ya Young Africans Jangwani wakiwa wanafanya hivyo. Yes, na hapa wanafanya hivyo makao makuu Jangwani. Naomba kwanza kupita, nitarudi hapa ndugu yangu, sawa? Yes, hapa usijali, tupo Jangwani na hapa nimekutana na ndugu yangu Kobis. Mzee, shikamoo.
Marhaba, vipi?
Kusafi kwema.
Haina noma.
Hongereni kwa hiki ambacho mnakifanya mkiwa kama miongoni mwa mashabiki wa Young Africans kuandaa jambo hili kubwa.
Mimi sio shabiki, mimi mwanachama.
Ni mwanachama wa Young Africans.
Eh.
Hongera sana kwa hiki ambacho mnakifanya.
Haina neno bwana.
Kingine ambalo labda kimewasukuma zaidi ukiachilia mbali utimu ni kitu gani?
Sasa zaidi ya timu kuna nini tena zaidi ya timu? Hakuna zaidi ya timu. Yaani kimetukotesha hapa ni Yanga Afrika. Eh bwana.
Na ukiachilia mbali hivyo labda ujumbe kwa wale ambao labda wanaona uzito na kusema bwana wameandaa Yanga na hili ni swala la kijamii, unawapa ujumbe gani?
Waondoe hiyo stigma kichwani. Sawa eh? Kwa sababu hapa hatutoi damu kwa ajili ya kuwasaidia wachezaji wa Yanga ama viongozi wa Yanga au wanachama wa Yanga, si ndio? Yaani sisi tunatoa damu hapa kwa ajili ya kuwasaidia watu wanaopata matatizo mbalimbali katika mahospitali. Kwa sababu ni jambo la kitaifa, si ndio? Kwa hiyo hatufanyi sisi kwa sababu ya Yanga. Yanga tu ni sababu. Yaani Yanga ni sababu.
Ya walioandaa tukio.
Yaani Yanga ni sababu ya kufanya hili jambo. Au sio bwana? Lakini kutoa damu ni sehemu yoyote unatoa damu.
Sawa, shukrani sana.
Haina maneno.
Yes bana, kama ambavyo unamuona Kobis na mwenyewe anaelekea kwenye kuchangia ama kutoa damu kwenye kurejesha kwa jamii. Hapa yupo yeye akiwa anajiandaa, anaelekea katika stage hiyo ya kutoa damu kama ambavyo unamuona Kobis, wengi wanamjua hivyo.